Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
رمضان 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 يا حبيب.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tumerudi tena kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuendelea kusoma kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa katika Suratul Ra'd kuanzia aya ya 7 kuendelea. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua alichokibeba kila mwanamke. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua mimba aliyoibeba kila mwanamke. Wama taghidhu al-arham, na kinachopunguka katika ujauzito wa mwanamke tumboni. Wama tazdad, na kinachozidi tumboni mwa mwanamke akiwa mjamzito. Wa kullu shay'in, na kila kitu, indahu, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, bimiqdar, kimewekwa kwa kiasi maalum. Alimul ghaib, mjuzi wa ghaib, wa shahada, na yale ambayo ni yenye kuonekana.
mjuzi wa yasiyoonekana na yanayoonekana. Al-Kabirul Mutaal, Mola ambaye ni mkubwa, Al-Mutaal, aliyetukuka. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, sawa katika nyinyi kuna anayedhihirisha maneno, wa man mwenye kuficha neno, wa man jahara bihi, na anayedhihirisha, wa man huwa mustakhfin billayl, na yule ambaye anatembea usiku kwa kujificha ficha, wasaribun bin nahar, na anayetembea mchana kujidhihirisha. Yote hayo na wote hao Mola Subhanahu wa Ta'ala anawajua na anawatambua na anafahamu wanayofanya na wanayofikiria kufanya. Tayeb. Tumesema Suratu Ra'd ni sura ambayo imekuja kueleza sifa za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye anaabudu kile anachokiabudu, ukimwambia nisifie, basi atakusifia. Lakini hizi sifa zimetoka wapi? Na huyo mtu atakapokusifia Mungu wake au Mola wake, hizo sifa atakuwa amezitoa wapi? Ni tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanya tukawa waumini, tukawa Waislamu, kwa sababu chimbuko ya maarifa ya kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujua dini aliyotuletea na kumjua aliyetuletea dini ni Qur'an ambayo tuko nayo, miujiza ya milele. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya kuihifadhi, akatwambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndo tumeteremsha utajo huu na ukumbusho huu wa Qur'an, na sisi ndo wenye kuhifadhi kitabu hiki. Na sisi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala si sisi ya wengi, ni sisi ya peke yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala hana wasaidizi, la sharika la. Sasa sisi hao wametoka wapi na ni kina nani? Ni katika utamu wa lugha ya Kiarabu na ni katika utajiri wa lugha ya Kiarabu kutumia matumizi ya wengi kwa kukusudia mmoja. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatumia matumizi ya wengi, lakini anajikusudia peke yake kwa sababu ya ta'dhim, kwa sababu ya kujitukuza. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala hapigiwi mfano wa viumbe, lakini chukua tu ili uweze kufahamu mkubwa fulani wa eneo atakapokuja kuzungumza kuhusu maendeleo au kuhusu kazi fulani, anapozungumza mara nyingi utamsikia akisema sisi, wala hasemi mimi. Kwa mfano tu, ukitembelewa na gavana maeneo yako, anapozungumza kueleza maendeleo, atakwambia sisi tumetengeneza barabara, sisi tumeleta maji, sisi tumerekebisha mambo ya umeme, sisi tumeweka madawa kwa hospitali, sisi tumejenga maskuli. Unajua hizo zimeonewa sana, hizo zimeonewa. Kila anayekuja anakuja kusema hayo tu, tumetengeneza barabara, tumejenga skuli, tumeleta madawa kwa hospitali, tumeleta maji.
Inawezekana hata hayakuletwa yote hayo, lakini hayo ndo yanayosemwa. Sasa anapozungumza sisi huwa hamaanishi kwamba ingawa yeye hafanyi peke yake, lakini yawezekana hayo yote yamefanywa kwa amri yake. Yeye ameamrisha wale wahusika wadogo wakafanya. Anapokuja anasema sisi tulifanya hivi, sisi tulifanya hivi. Na inawezekana yeye peke yake ndo ameamrisha na ikafanywa. Mwenyezi Mungu anapigiwa mfano mkubwa zaidi, si wa viumbe, lakini katika lugha ya Kiarabu kuna matumizi ya wengi kutumika kwa moja kwa maana ya kujitukuza na kuonyesha ukubwa wa mzungumzaji, na ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mola anasema sisi. Kwa hiyo sisi kwa Mola haimaanishi kwamba Mungu ana wenzake. Ni kujionyesha ukubwa wake. Anazungumza kwa matumizi ya wengi. Na kwa kuwa Qur'ani ni Kiarabu, lazima kaida ya matumizi ya lugha ya Kiarabu itumike katika Qur'ani. Tayeb. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Mola Subhanahu wa Ta'ala yajua alichokibeba mjamzito au mwanamke, yani anatambua mimba aloibeba. Sio mimba tu, wama taghidhu al-arham, na kinachopunguka ama kinachopungua katika uzao, wama tazdad, na kinachozidi katika uzao wa mwanamke, wa kullu shay'in indahu bimiqdar, na kila kitu kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiweka kwa kiwango na kipimo maalum. Tumesema hii sura imekuja kutuzungumzia, kutuonyesha uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na qudratullah Subhanahu wa Ta'ala na utendakazi wake Mola Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wa ufalme wake wa mbinguni na ardhini. Nilitaka kusema jambo nikasema kwamba sisi Waislamu tuna source ya information ambayo ni Qur'an, ambayo haiwezi kukosolewa wala kuharibiwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mola anasema sisi tumeteremsha utajo na Qur'an na sisi ndio wenye kuhifadhi. Sasa anahifadhi vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Anahifadhi ndani ya vifua vya watu, anahifadhi katika nyoyo za watu, anahifadhi katika maandishi, pamoja na majaribio ya kila sampuli ya kujaribiwa kuharibiwa Qur'ani, lakini Qur'ani imebaki ni kitabu ambacho hakikubali kukosolewa wala hakikubali kuchafuliwa. Kitabu chenyewe chajitetea, kwa sababu Mola ashachukua dhamana ya kuhifadhi kitabu kama hiki. Kwa hiyo watu wakapanda juu, wakashuka, watajaribu kuzua mambo ya visingizio wa kusingiziwa Qur'an, lakini Qur'an itabaki vile vile ni mwezi ambao haupati kushikwa, ni jua ambalo halizami, liko vile vile. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, mara nyingine walau kariha almushrikun. Wanataka kuzima nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wasiokuwa Waislamu, wawe watakapokuwa. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mola kwa midomo yao au kwa ndimi zao. Wallahu mutimmu nurihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutimiza nuru yake. Hii haianguki hata watu wakafanya nini. Tayeb. Sasa katika neema ya Uislamu ni kwamba Muislamu anapotaka kumjua Mola wake haendi mbali, yuenda kwenye kitabu cha Mola mwenyewe, akasoma kitabu na akaelewa Mungu anazungumza nini kuhusu yeye mwenyewe. Kuna bwana mmoja ametrend kwenye social media, amefanya ni dhihaka, lakini maneno yake ilikuwa ni maneno yanayotaka ama yanayohitaji Kufikiriwa sana, yanayohitaji tafakari, yani kuwaza vizuri. Anasema Mungu alimpatia ujauzito Nana Maryam. Mama Maryam akamzaa Mungu. Kisha Mungu akamuomba Mungu akimwambia, mbona umeniacha nikiwa nauliwa na watu? Unajua kuna neno linasemwa la Kiebrania, Eloi Eloi lima sabaktani. Neno limekaa Kiarabu Kiebrania, yani ilahi ilahi lima taraktani, ewe Mola mbona unaniacha? Pale alipokuwa akisulubiwa aliomba Nabii Isa, mbona unaniacha? Sasa huyu bwana katika mitandao anasema Mungu ndio amempatia Bikira Mariamu ujauzito. Huyu Bikira Mariamu akamzaa mtoto akaitwa Nabii Isa, akaitwa Isa. Huyu mtoto akawa Mungu. Huyu Mungu kisha alipopata shida akamuomba Mungu. Sasa mimi nauliza, Mungu haswa ni yupi? Ni huyu aliyempatia Bikira Mariamu ujauzito, ama ni huyu aliyezaliwa na Mariamu, ama ni huyu anayeombwa na Mungu? Sasa Mungu yupi anayeomba na ni Mungu yupi anayeombwa? Kuna khalal katika akili, kuna jambo katika akili ya watu bado halijakaa sawa. Na siku zote Qur'ani imezungumza wale waliopotea njia ya haki wakaiacha njia ya haki, basi wao wamepotea. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Bal hum adall, bal wao wamepotea zaidi. Wataka kujua wao wamepotea zaidi vipi? Mnyama wako akitoka kwenye kizizi atafanya atakavyozunguka, hata kama atakaa siku ngapi atarudi kwenye kizizi chake, kwa sababu anajua mahali alipotoka. Hutokea akapotea, lakini ghaliban akitoka kwenye kizizi, hata ukampeleka mbali wapi, mara nyingine ukimpeleka sokoni kwenda kumuuza atakimbia, hata kama atakaa siku mbili, lakini atarudi kizizini kwake alikomtoa. Sasa unaona huyu mnyama ameweza kurudi kwake, anatambua kwake ni wapi. Lakini mwanadamu aliyepotea kiimani kurudi katika njia ya sawa na kujifikiria mimi hapa siko sawa, ni vigumu sana, kwa sababu ule ukafiri unafinika akili ya mtu. Mambo yako wazi ndani ya Qur'ani, mambo yako wazi ndani ya hata hiyo Biblia iko wazi. Huwaje umuite mtu Mungu wakati huku akimuomba Mungu? Nabii Isa alikuwa akimuomba Mungu, akapita akaswali. Sasa kuswali maana yake ni kuabudu. Mungu ataabudu vipi? Na Mungu atamwabudu Mungu yupi? Unaona kama kuna matatizo katika ufahamu wa jambo ama katika source ya information kuna matatizo, lakini Qur'ani iko wazi, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mambo wazi katika Uislamu, hakuna siri, mambo yote yamewekwa wazi. Njoo usome Uislamu, uelewe Uislamu, hakuna siri. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, Mwenyezi Mungu anajua kila ujauzito aloubeba mwanamke. Wama taghidhu al-arham, na kinachopungua katika uzao wa mwanamke. Wama tazdad, na kinachozidi. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar, na kila kitu kwake yeye kimewekwa kwa kiwango maalum, kwa kipimo maalum. Siri tunayozungumziwa na Qur'ani hapa ni siri ya kujua yaliyomo ndani ya matumbo mwa kina mama wajawazito. Mwenyezi Mungu anasema yeye yajua ma tahmilu untha, chochote anachokibeba mwanamke mjamzito ndani ya tumbo lake. Ma tahmil, sio man.
Ma tahmil, kile anachokibeba chaweza kuwa hata si ujauzito, mara nyingine Mungu anajua ni nini, na kinachoongezeka na kinachopungua. Mufassiruna wanasema kinachopungua katika uzao wa mwanamke ni nini? Wanasema mtoto akiwa na upungufu katika viungo vyake hajulikani mpaka azaliwe. Maendeleo ya kiteknolojia hivi sasa itaweza kutambua mtoto yuko katika umbo la kisawasawa, lakini haiwezi kutambua ile inayofanywa akapewa zile scan ile kuangaliwa mtoto yuko katika hali gani. Aweza kuonekana mtoto huyu ana miezi mingapi ndani ya tumbo, na ameelekea wapi katika kulala, na amekaa yuko sawa ama hayuko sawa, lakini hawajaweza kugundua, na wanagundua kwamba huyu yuko hai ama hayuko hai. Moyo unapiga, unasikia ukivaa, lakini huyu mtoto ana kasoro katika vidole, ana kasoro ana nyongeza ya vidole ama upungufu wa vidole, hawajui mpaka azaliwe. Kichwa chake kimekaa sawa ama macho yako sawa au mdomo uko sawa, hawawezi kujua kwa scan mpaka azaliwe. Sasa bado hamjajua. Wakasema lakini elimu ya kisasa imekuja kutambua mengi, mtoto wa kiume ama wa kike anaonekana tu. Si kwa sababu mumeona nyinyi kwa kutumia ala, hamukuweza kujua bila kutumia vifaa. Nani aliwapatia ujuzi wa vifaa? Allama al-insana ma lam ya'lam. Wewe umefundishwa na Mungu bwana, huwezi kumshinda Mungu. Ni yeye ndiye aliyekufundisha. Khalaqal insana allamahu albayan, akamuumba mwanadamu na akamfundisha ubainifu wa kila jambo. Kisha allama al-insana ma lam ya'lam, akamfundisha mwanadamu asiyoyajua. Nani alikuwa anajua kumjua mtoto wa tumboni yuko hai hayuko hai, wa kiume si wa kiume, wa miezi mingapi, ni wa miaka mingapi? Najulikana tu. Tayeb. Lakini Qur'ani ikaendelea kusema wama taghidhul arham, na kile kinachopunguzwa na uzao. Nini kinachopungua? Kinachopungua, daktari hawezi kujua mtoto huyu ana upungufu sampuli gani. Daktari hawezi kujua mtoto huyu ataishi siku ngapi, ataishi miezi mingapi, ataishi miaka mingapi, atakula nini, atakuwa ni muovu ama ni mbaya. Yote hayo mwanadamu hawezi kujua. Wama tazdad, na kinachozidi. Hapa ulama wamezungumza mambo mengi, wanasema yani miezi ya mimba ikipungua, Mwenyezi Mungu ndo anajua atazaa kwa miezi mingapi, na ikiongezeka ikizidi, Mwenyezi Mungu anajua atazaa kwa miezi mingapi. Kikaida watu wanafahamu kwamba ujauzito ni miezi 9 kaida, na ndio imekuwa mazoea ya watu kwamba ujauzito ni miezi 9, lakini Qur'ani imethibitisha kwamba ujauzito unawezekana kuanzia miezi 6, sio miezi 9 tu, hata miezi 6 pia inawezekana. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, 30 shahra, hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, mimba yake na kunyonya kwake ni miezi 30. Na huko kwingine kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimma ar-rida'a, kina mama wanyonyeshe watoto wao miaka mingapi? Miwili. Miaka miwili ni miezi mingapi? 24, si ndio jamaa? 12 na 12. Na huku Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Suratul Luqman, ujauzito pamoja na kukamilisha kunyonya mtoto ni miezi 30. Miezi 30 ni miaka miwili na nusu. Na huku kwenye aya nyingine ametuambia ukamilifu wa kunyonya mtoto ni miaka miwili. Kwa hiyo imebaki nusu. Hiyo nusu ni miezi mingapi?
Ni miezi 6. Kwa hiyo mimba yawezekana miezi 6, mwanamke akajifungua na mtoto akawa sawa. Mahesabu ya Qur'ani kitambo sana, Qur'ani ishamaliza mahesabu, na ni mahesabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ametaja 30 shahran, ikimaanisha miaka miwili na nusu. Na huku alipozungumzia kunyonyesha peke yake alizungumzia miaka miwili. Ina maana ikiwa kunyonyesha ni miaka miwili, mimba itakuwa ni miezi 6, kwa sababu Mola ashatwambia wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na 30 shahran ni miaka miwili na miezi 6. Kwa hiyo usishtuke ikiwa mke wako amejifungua kwa miezi 6 ukaanza kubabaika, vipi mimba imetoka wapi? Tayeb. Wanadamu sisi tumezoea miezi 6 pamoja na miezi 9, ndio desturi. Lakini labda itakuwa ni jambo la geni au jambo la kigeni ukisikia mimba inaweza ikakaa miaka 4. Sasa utakuwa umewakhalifu wanasayansi, utakuwa umekhalifu madaktari. Qur'ani imezungumzia uwezekano wa mimba ni miezi 6. Tayeb. Baada ya hapo sasa ni 9 ama zaidi. Ulimwengu ulivyoendelea hivi sasa, mama atakapofikisha miezi 9, hata kama hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, huwa anapelekwa hospitali kwenda kutolewa mtoto kwa njia ya operation cesarean, na mtoto akatoka vizuri, na mama kama imejaliwa kuishi akaishi, na mtoto akiwa amejaliwa kuishi akaishi, na mambo yakaendelea vizuri tu. Lakini zamani ilikuwa hakuna mambo ya cesarean, hakuna mambo ya operation ya kutolewa mtoto tumboni. Maendeleo ya kielimu ilikuwa haijafika kiwango hicho. Walikuwa wakifanyaje? Walikuwa wanamwacha mtoto ndani ya tumbo akae hivyo hivyo tu, hakuna namna ya kumtoa. Ikatokea Nana Aisha radhiallahu anha aliulizwa kuhusu masala haya, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad. Anasema mwanamke mara nyingine akiwa katika hali ya ujauzito anaweza akapata haidhi. Sisi tunafahamu kwamba mara nyingi mwanamke akiwa na ujauzito hapati tena ile ada yake ya mwezi, lakini si jambo la kukata kabisa hilo. Kunao uwezekano mwanamke akapata ada ya mwezi akiwa katika hali ya ujauzito, na ikawa kisheria yuko sawa, na itahesabika kuwa ni haidhi ya kawaida, iwe ni siku moja, iwe ni siku 7, iwe ni siku 15 kwa wingi wake, itahesabika kuwa ni haidhi. Kwa hiyo mataghidhul arham ni kinachopungua ama kinachozidi. Wameeleza kupungua kwa umbo la mtoto ama kuongezeka umbo la mtoto, ama kuongezeka maana yake ni siku za kuzaa, kuzaliwa mtoto akaongeza miezi au akapunguza akazalika kwa miezi 6 au 7 au 8 au 9. Lakini kidesturi watu hawajajua kama kuna uwezekano wa mimba hata zaidi ya miezi 9. Na Aisha aliwahi kuulizwa, yani mimba yaweza chukua muda mrefu zaidi mpaka lini? Akasema haiwezi kupita miaka 2. Hakusema haiwezi pita mwaka moja, alisema haiwezi kuzidi miaka 2. Kwa hiyo tayari Nana Aisha radhiallahu anha anathibitisha kuna uwezekano wa mimba kukaa miaka 2 kwa zama za nyuma. Hivi sasa mtoto akifikisha miezi 9 na zaidi, daktari atafanya namna mtoto atolewe. Kwa nini? Kwa sababu hali ya afya ya watu wa kisasa si sawa na hali ya afya ya watu wa zamani. Maendeleo ya kisasa si kama ya zamani. Kwa hiyo hivi kuna urahisishaji, madamu mtoto ashatimiza umbo la kuweza kuzaliwa, anaweza akatolewa kwa njia nyingine, aweze kumpumzisha mamake, mama asipate tabu ya kukaa mwaka na miaka 2 na ujauzito. Lakini hili jambo liko katika vitabu vya fiqhi na katika mapokezi ya riwayat. Mpaka kuna riwaya kutoka kwa al-Imamu Malik alipoambiwa mwisho wa mimba ni miaka 2, akasema hapana, mwisho wa mimba ni miaka 4.
Akamtaja kwamba kulikuwa na jirani yetu anaitwa Muhammad bin Ajlan au ghairuhu min al-asma. Anasema mke wake aliwahi kuzaa watoto wawili na kila mtoto alimzaa baada ya kubeba mimba miaka 4. Yani baada ya kubeba ujauzito miaka 4 akamzaa moja. Kisha akapata tena ujauzito akakaa miaka 4 kumbeba mimba akazaa tena mara ya pili. Kwa hiyo anasema katika riwaya mpaka ule mtoto alipozaliwa amezaliwa akiwa na meno ile ya kwanza. Mtoto akifikisha miaka 4 si hutoa meno, wenyewe wanaita milk teeth, meno ya maziwa. Sasa amezaliwa akiwa na meno, ashafikisha miaka 4 kwa sababu alikuwa tumboni miaka 4. Wengine walieleza ulama kwamba mpaka alikuwa ashaanza kuwa na nywele zile za kawaida. Mtoto anatoa nywele za kawaida baada ya miaka 2 kuendelea. Kwa hiyo ni mambo ambayo yaliwahi kutokea na ulama wakaeleza, ikiwa kwa hivi sasa hayatokei basi ni kwa sababu ya maendeleo ya kiteknolojia ya mama kupunguziwa uzito akatolewa kwa njia ya operesheni ili mama asiendelee kupata shida au asihatarishe maisha yake na mtoto asije akawa ni mkubwa zaidi akamwangusha huyu mama kwa uzito zaidi. Lakini lau ataachiliwa basi yawezekana mtu akakaa miaka 2 au 3 au zaidi na akajifungua na mtoto akawa yuko sawa. Kwa hiyo tunapozungumza masala haya yasifahamike kwamba yameletwa mapya sasa, haya hatujawahi kusikia, ma sami'na hadha fil millati al-akhirah. Hapana, yaliwahi kutokea. Hivi sasa hayatokei kwa sababu kuna mtoto kutolewa kwa njia ya operesheni. Basi wanadamu wengine walikuwa hawaamini kwamba kama kuna uwezekano wa mama kujifungua watoto wawili, zaidi ya wawili. Mara nyingi mtu anakwambia mapacha ni wangapi? Ni wawili tu mara nyingi. Lakini mara ngapi tumeonyeshwa kwenye ma TV kwamba kuna mama fulani amefanyiwa operesheni ama amezaa kwa njia ya kawaida watoto 9 kwa mara moja. Inawezekana 9 kwa mara moja ni baada ya wiki, mwezi, mwezi, mwezi. Ndo hayo tunayosema kwamba ikiwa mimba yaweza kukaa miaka 2 ama 4, ndo kina mama wengine wakazaa watoto 9 kwa mara moja, yani kwa ujauzito moja akazaa 9. Yawezekana sana tu, kwani paka anazaa wangapi? Na ni mdogo sana paka, anaweza zaa wangapi? 5, 6, 7, si ndio? Tayib, wale watoto ni wadogo sana, lakini kisha wanakuwa ama hawakui? Wanakuwa. Wa kibinadamu pia Mwenyezi Mungu anaweza akawazalisha wakiwa na udogo wa mwili namna hiyo, na wakazalika na wakakuzwa na wakakua. Tayib, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Alimul ghaib, mjuzi wa ghaib, mjuzi wa yaliyofichika, wa shahada, na yaliyodhihiri ambayo sisi hatuyajui lakini Mola anayajua. Al-Kabirul Mutaal, mkubwa mtukufu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ghaib ni mambo ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mafatihul ghaibi ni mambo matano ambayo mwanadamu hakupewa nafasi ya kuyajua. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anadhihirisha baadhi ya ghaib kwa waja wake, hasa mitume. Na pale mitume wanapodhihirishiwa ghaib, huwa haimaanishi kwamba mitume wana sifa ya kujua ghaib mutlaq, yani ghaib yote. Mitume wanajua ghaib walotambulishwa na Mola. Yani mtume anaweza akajua mambo ambayo sisi hatuyajui, sio kwa sababu yeye alikuwa na ujuzi wa kujua ghaib, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtambulisha baadhi ya ghaib. Alimul ghaibi washahadati al-kabirul mutaal la yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Yani Mwenyezi Mungu hadhihirishi ghaibu yake kwa yoyote isipokuwa wale alowaridhia katika mitume wake. Ina maana mitume Mwenyezi Mungu amewadhihirishia mambo ya ghaibu. Kwa hiyo tunaposema mara nyingine kwamba mtume anajua ghaibu, haimaanishi ni ghaibu ya Mola ambayo haifai kujulikana na mwanadamu ila Mola. Ni ghaibu ambayo Mola amemjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akajua, lakini sisi tukawa hatujui, lakini mtume akawa anajua.
Kwa hiyo tusiwe wakali sana na tukaleta fujo. Ukiambiwa mtume anajua ghaib, kuna jawabu mbili: mtume anajua ghaib na mtume hajui ghaib. Vipi? Mtume anajua ghaib alodhihirishiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume hajui ghaib kwa kujua yeye mwenyewe bila kujulishwa na Mola. Bas. Kwa hiyo anayo maarifa ya ghaib kwa kufunguliwa na Mola na kupewa na Mola. Bali baadhi ya ulama wanasema hata mwanadamu huwa ana ghaib anayajua na mwanadamu mwenzake hajui, ingawa hiyo haingii katika mustalah ya ghaib. Vipi? Ndugu yangu, umekaa mbele yangu hivi sasa, wewe na wewe na wewe, unayoyawaza baada ya darasa kwenda kufanya, mimi siyajui. Hayo ni yako wewe unayajua. Kuna mtu namdai, ameniahidi baada ya darasa nikachukue pesa zangu. Kuna mahali na amana yangu nitapita, nitaenda kuchukua. Mimi najua? Mimi sijui. Kwa hiyo yako mwenyewe unayoyajua mimi siyajui, lakini haya hayaitwi ghaibu, yanaitwa tu mambo ya wewe kuyajua, mimi kutoyajua, lakini imekaa kama sura ya ghaib, lakini si ile ghaibu ya Mola, ni ile ghaib ambayo imeghibu kutoka kwangu, lakini kwako haikughibu, kwa sababu unajua wewe ndio umepanga utaenda kufanya baadaye, mimi sijui. Lakini hii tusitie katika mafungu ya ghaib yale ambayo yanazungumzwa katika sheria. Funguo za ghaib ni tano. Mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Mola anatuambia ni matano, hakuna anayeyajua ila Mola. Ma tahmilu kullu untha, wanayoyabeba kina mama katika matumbo yao. Sawa sawa. Lini tanyesha au lini kutanyesha mvua ni ghaib, la ya'lamu illa Allah. Utafanya nini kesho? Madha taksibu ghada, wewe hujui kesho utafanya nini. Nafsi haijui utakufa lini illa Allah. Kiyama ni lini illa Allah, wa indahu ilmu saa. Mambo matano haya mwanadamu hajui. Yapi? Alichokibeba mjamzito tumboni. Lakini si madaktari siku hizi wanajua. Mimi natarajia kumpata mtoto wa kiume karibuni, sio? Lakini umejua ataishi siku ngapi? Umejua kama atazaliwa akiwa hai? Wewe unajua tu ni mtoto wa kiume tumboni, ndio Mungu hakusema wewe hujui hilo, lakini alichokibeba kwa sifa kamili, ana umri gani, yuko vipi, tabia zake, ataishi siku ngapi, atakula wapi, riziki yake, umri wake, ni mrefu ni mfupi, ni mweusi ni mweupe, yote hayo hakuna anayejua ila Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kesho nitafanya nini hujui, hata ukapanga hujui utafanya vipi, ni Mola ndo anajua. Mvua itanyesha lini hakuna anayejua ila Mola. Mbona tunapewa tabiri ya hali ya hewa? Ambaye hii ni elimu Mungu amemjulisha mwanadamu, allama al-insana ma lam ya'lam. Wewe unatumia elimu ya Mola kubahatisha kesho kuna dalili ya kunyesha kwa sababu ya temperature ilivyo, kwa sababu ya mawingu, kwa sababu ya mvumo wa upepo, kwa sababu ya hayo ni majaribio tu. Huna yakini kwamba kesho kutanyesha. Ya tatu, hujui kesho utakula nini, utaenda wapi, utakufa wapi, ama kiyama kitasimama lini. Haya yote hakuna anayoyajua ila Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni alimul ghaibi washahada alkabirul mutaal. Mwenyezi Mungu mkubwa mtukufu ndiye anayejua haya. Tusibabaishwe na yatakayotokea kesho, tusiwe na tabiri tabiri za kubahatisha za kiurongo. Mara nyingine anayekuja mtu kukudanganya, bwana wewe simama, mara hii utakuwa fulani, wewe bwana mara hii nafasi ni yako ya uongozi, wewe bwana mara hii utakuwa hivi. Watu wamepotezewa imani zao kwa sababu ya kudanganywa na mambo ya kirongo na rajman bil ghaib na mambo ya kuhani na mambo ya uchawi na mambo ya kubahatisha. Hayo yote yanaingia katika shirki na mwanadamu anakosa imani ikiwa anategemea vitu kama hivyo. Wallahu a'lam. Insha Allahu ta'ala tutaendelea na kusikiliza darasa letu la tafsiri la sira kutoka kwa Al-Akh Sheikh.